Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida leo tumemtembelea dada yetu, dada Latifa, dada ambaye inasemekana kuwa mume wake alimezwa na joka, joka ambalo lilikuwa linafugwa na mama Hasani, mama yake mzazi. Leo tumekuja kupigana story, atupe mustakabali wa yeye na mume wake. Vipi hizi habari dada? Habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Salama. Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa dada Latifa, dada ambaye alikuwa anaishi na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Hasani. Leo amegoma kutoka nje, kasema ninyi tu njooni ndani tupige story, madam hata mume wangu hayupo, tumelazimika tu kuingia ndani. Unaendeleaje dada Latifa?
Kama mnavyoniona naendelea vizuri, ila tuna majanga mazito sana.
Saizi tunaona ni maisha bila Hasani. Haya maisha yapo vipi labda?
Yaani maisha kwangu ni magumu, tena ni magumu vibaya mno, kama mnavyoniona mmenikuta leo.
Pole.
Ndio maana nimewaomba mje mnione jinsi gani ninavyoteseka kuhusiana na mume wangu.
Pole sana. Pole sana.
Asante.
Dada Latifa, mara ya mwisho ulikuwa haupo nyumbani, umehangaika sana matatizo yako haya na haya. Hili la mume wako limekaa vipi kwako wewe? Unalionaje hili tatizo? Ni kweli amemezwa na joka au Hasani ameamua tu kutoweka ghafla?
Mume wangu ni kweli amemezwa na joka. Ni joka hilo kalisababisha mama yake. Na hapa ninavyokuambia mama yake mwenyewe nyumba yake ishakuwa na yuguyugu. Hakai nyumbani wala nini, kakimbilia kwa mama Hadija.
Mama Hasani, mama mkwe wako, umeshawasiliana naye kujua Hasani yupo wapi na anaendeleaje?
Mama mkwe kusema kweli, kama nilivyosema siku zile nitamtafuta ili niweze kumuuliza kwa haya yanayoendelea. Kila nikimtafuta yule mama ananikimbia. Kila nikimtafuta yule mama ananikimbia. Nikifika saa nyingine nasikia kabisa yupo ndani anaongea, lakini anaambia watu mwambieni mimi sipo. Anaona hadi aibu kuonana na mimi.
Ah, pole sana.
Yaani ninavyokuambia sijaonana naye mpaka leo kuhusiana na swala la kusema tuongelee hili swala ili tujue tunafanyaje. Mpaka leo sijaonana naye huyo mama.
Ah, I say, pole sana. Pole pole sana.
Asante, nishapoa.
Kwa hiyo haya maisha bila Hasani yapo vipi kwako wewe saizi dada Latifa?
Yaani maisha bila Hasani au bila mume wangu kwa kifupi kwangu mimi ni magumu. Ni magumu vibaya mno. Kwa sababu kumbuka mimi na Hasani kwanza tuna mtoto. Mtoto kila akikaa anaona haelewi. Mara babangu kapotea, mara babangu hivi, mara babangu vile. Mwisho wa siku mtoto anachoka, ananiuliza maswali mengi sana mpaka anachoka, anashindwa hata kumwambia nini. Kama leo asubuhi nimeamka, nimemwandaa ameenda shule. Baada ya hapo mimi ndo nimekaa nasikia mnagonga. Nikasema bora niwafungulie mje humu ndani. Mniojie leo humu ndani kwangu. Sema kweli chumba kimekuwa ni kizito. Chumba kinanichosha. Natamani hata nitoke nikimbie hata maporini huko. Nikakae tu huko, nikae hata na wanyama, sababu najiona kama mimi sio binadamu wa kawaida. Ni binadamu ambaye napitia vikwazo vingi mno. Nateseka kwenye hii dunia kama vile mimi Mwenyezi Mungu sijajua hata amenipangia nini kwenye ulimwengu.
Ah, pole sana.
Yaani ninateseka kakaangu. Chumba hichi unakiona ni kizito. Kitanda hichi nalala, saa nyingine silali, nashuka nalala chini mimi. Namwacha tu mtoto alale mwenyewe hapa. Sababu nilishazoea nikilala upande ule kule mume wangu analala, mimi nalala hapa. Sio mbaya. Tushazoeana, alokuwepo yupo. Saizi nalala peke yangu.
Da, pole.
Yaani nateseka mimi kwenye hii dunia, sijui hata walimwengu mimi wamenipangia nini. Sababu nikisema Mungu nakuwa namkosea. Kwa sababu kaniacha mpaka leo napumua naishi. Ili mradi niendelee kutubu na natubu. Lakini bado
Da,
sijajua wanadamu mimi wamenipangia nini kwenye huu ulimwengu kwa kweli.
pole sana.
Nateseka sana.
Pole pole sana.
Asante, nashukuru.
Mwanao anapouliza baba, wewe majibu yako ni yapi kwa mwanao? Kwamba mama, baba yupo wapi? Baba anafanya nini? Majibu yako ni yapi kwa mwanao?
Kwa kweli mwanangu anapouliza mama, Baba yuko wapi? Sina saa nyingine hata maswali ya kumjibu. Nachomjibu tu namwambia mwanangu, kula ulale, baba atarudi. Kuna mahali kaenda, ana kazi anafanya. Lakini kuna saa wakati mwingine maswali yananishinda kwa sababu ananikuta kuna muda analia peke yangu. Mama unalia nini? Namwambia sina cha kukwambia mwanangu. Nalia tu mimi mwenyewe. Ila usijali mwanangu. Yataisha haya. Mama kwani kuna nini? Kwani baba yupo wapi? Naambia tu baba kuna mahali kaenda ila atarudi.
Poleni, poleni sana.
Asante.
Hili tatizo lako wewe na mume wako kuhusu swala la yeye kuliwa na joka, umelithibitisha au hujalithibitisha?
Mpaka saa hizi ni kama nimelithibitisha. Sababu mpaka leo hii dalili ya kusema Hasani atarudi ipo au haipo? Ipo kama nitahangaika. Ila haipo kama nitakaa kimya. Ina maana itakuwa moja kwa moja hivyo.
Aisee. Hasani alikuwa bodaboda. Na bahati nzuri leo tumebahatika kuingia hapa nyumbani kwenu, yani ndani. Vipi ile pikipiki hatujaiona? Na wewe ulisema bodaboda pikipiki ipo haonekani. Vipi?
Pikipiki ipo. Nimeipaki hadi. Kwa sababu nyumbani kwetu kama unavyoona hamna uzio, hamna ukuta kusema pikipiki itakaa sehemu salama. Kwa hiyo nimeipaki kule hadi kona ili pia kila siku ndio kwa Mungu shilingi 1000 kwa ajili ya kulindwa.
Sasa basi sisi tulijua pikipiki ipo, ndio maana tulikuwa tunachunguza tuone pikipiki tukasema huyu dada Latifa atakuwa alitudanganya.
Hapana, pikipiki ipo. Na pikipiki ni muda mrefu tangia kipindi kile alivyokuwa ameenda na mama yake kutibiwa kule Mwanalumango. Mimi pikipiki nili nini.
Dada Latifa, hili tatizo ni kubwa. Umewashirikisha kina nani katika hili tatizo lako?
Mimi kusema ukweli, ambaye labda kwa sasa hivi tatizo langu basi sioni hata kushirikisha. Mama yangu ndo yule majanga kama yote hayajaisha, na nyumbani mpaka leo hajarudi, matatizo juu ya matatizo. Labda kusema nimemwambia sana sana ni baba yangu ambaye ndio nimemshirikisha, Baba Juma ambaye ni baba yangu mimi, ametuzaa wawili tu, baba amemzaa Juma na mimi Latifa. Kwa hiyo ndo nimekaa chini nimemuelezea baba, ndo kasema kwamba tutahangaika na wala hawezi kukubali kwamba mimi nini mume wangu apotee tu hivi kikawaida. Sababu yeye mambo mengine anayaweza. Kama aliweza kunirudisha mimi kule nilikopelekwa. Kwa hiyo hata yeye mume wangu ana uwezo wa kusema akamrudisha. Kwa hiyo anahangaika, na ndo yeye ambaye niko naye bega kwa bega mpaka dakika hii. Nahangaika naye. Kuhusiana na shoga yangu, shoga yangu yeye kazi yake ni kutrendisha tu Ehe, Mama Salama.
Mama Salama.
Kwa hiyo naye pia nimeshaona kwamba yeye na yeye kwangu mimi pia hana umuhimu. Sababu sio mtu ambaye anaweza akalipambania jambo langu, yeye ni mtu ambaye anataka mimi nizalilike. Kwa hiyo nimemwacha tu, kwa mimi na babangu, babangu na yeye.
Kwa hiyo dada Latifa, sasa hizi umeamua kumshirikisha babako mzazi tu.
Tu, sina mwingine ambaye nitamshirikisha kwenye jambo langu.
Respond yake uliona vipi kwa mara ya kwanza unamwambia kwamba baba, nina tatizo hili na hili? Yeye utayari wake ulikuwa vipi au alipokea vipi hizo habari baada ya kusikia tatizo kama hilo?
Kusema ukweli, baba yangu au baba yetu anatupenda sana wanaye. Yaani swala linapokuwa linanikuta mimi au Juma, sisi ni familia yake. Hawezi kukaa kimya bila kutuhangaikia. Kwa mpaka sasa hivi baba yangu mimi, yani jinsi nilivyomwambia alivyolipokea hili jambo, hakulipokea kwa njia mbaya, yani nilimstua tu akiwa kama mzazi. Akasema siku zote hizo kwa nini ulinyamaza hukuniambia? Nikamwambia mimi si ndio vile tulivyorudi, ndio haya matatizo mimi nimeyapata na kuyasikia.
Nimeyapata.
Kwa hiyo nilikuwa natafuta ni jinsi gani nitakuelezea baba. Kaniambia basi ungeniambia mapema ili swala lingekuwa tayari lishaisha. Kwa hiyo kwa sababu umeshanishirikisha, basi tutalihangaikia ili swala litaenda tu vizuri. Kwa hiyo ndo namtegemea yeye.
Kipindi unamwambia hizo taarifa, ulimwambia kwa njia ipi? Ya simu au ulienda tu nyumbani kuonana naye? Na je, yeye mwenyewe yupo nyumbani au bado hajarudi kabisa hapa nyumbani?
Baba alinileta mimi wakati tulivyotoka Morogoro, mimi wakati nimekutwa kwenye ile shamba la miwa, baba alinileta.
Hajaondoka mpaka leo ninavyokuambia.
Ah, yupo nyumbani.
Yupo. Na kutokana na matatizo aliyoyakuta kuhusiana na mke wake. Na hivyo kwa sababu baba, unajua masuala ya mama, kutokana na mama mwenyewe ni mtu ambaye hasikii. Kila anachoelezwa na mume wake haelewi. Kwa hiyo baba alichokifanya ni kamuacha afanye anavyotaka yeye. Kwa hiyo masuala tangia alivyoyasikia akawa anasubiria labda ajue mwafaka wake ni upi, na mama hajatokea mpaka leo. Kwa hiyo na mimi ile langu ndo limemfikia akiwa yuko hapa hapa. Bado hajaondoka.
Kwa hiyo tujiandae kukupoteza hivi karibuni. Maana nasema tujiandae kukukosa, nikimaanisha kuwa unaweza kuondoka na baba yako mkaenda sehemu kwa ajili ya haya mambo.
Kujiandaa kunikosa, inawezekana labda nikaondoka siku moja au mbili. Ila kwa sasa hivi bado, ila tutaondoka. Anaweza akatangulia yeye, mimi nikafuata.
Sasa Latifa, tunataka tujue kidogo tu, nje ya baba kujua hizi habari, nje ya Hasani kutekwa na hilo dude, je, hapa nyumbani unavyoishi kuna vitu vimbwanga mbwanga unavyokutana navyo, au maisha ni safi japokuwa umemisi mme wako?
Kwa kweli vimbwanga sina ninavyokutana navyo kwa sasa hivi. Ila tu ni maisha ninayoishi ni magumu kupitia vimbwanga vya mume wangu ambavyo anapitia huko alipo, sijui anapitia maisha gani mpaka dakika hii. Kwa hiyo ndio maana yani sina raha yoyote ya kuhusiana na maisha. Chumba nakiona ni kigumu, maisha kwangu ni mazito, hata kula mimi sili kwa wakati. Yaani sili vizuri kwa kifupi.
Ah, pole sana.
Asante, ushapoa.
Dada Latifa, tunakuona ukiwa na huzuni sana. Nje ya huzuni unafanya kazi? Maana tumekukuta toka asubuhi, tumeambiwa upo ndani. Unafanya kazi kweli?
Kwa kweli ndo kama hivi mnavyoniona, nimeamka tu nimefagia fagia, na hivyo kitanda chenyewe silalii mimi, analalia mtoto. Kwa hiyo hakijavurugika hivyo unavyokiona. Sijatandika wala nini, nimekunguta kunguta tu, nimerudi nimefunga mlango wangu, nimelala. Yaani nilivyowasikia nyie ndo nimeamka nimefungua milango na kuwasikiliza. Lakini mimi ni mtu wa ndani tu.
Dada Latifa, sisi tunaweza tukasema asante, panapo majaliwa tutakuja kutembelea tena.
Asante sana.
Haya.